Allahu Akbar.
Ni swala ya Eid el-Adha ambayo imefanyika kitaifa jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Masjidi Kibadeni Chanika, ambapo waumini wa Kiislamu wa jiji la Dar es Salaam wameungana pamoja kuungana na wenzao duniani kote kusherekea sikukuu hii, huku wakishauriwa kuendelea kuwa na umoja na amani ili maendeleo yawepo.
Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuondoshee kila la shari, adumishe amani na upendo na mshikamano katika jamii zetu.
Baada ya swala hiyo ya Idi ambayo iliongozwa na Sheikh Mkuu wa Ilala hapa jijini Dar es Salaam, basi baraza la Idi likafuatia, ambapo iliwapa fursa viongozi mbalimbali wa dini na serikali kutoa mawaidha yao kwa wananchi ambao walijumuika hapa kwa ajili ya swala hiyo.
BAKWATA haivumilii tena kunyanyaswa, kuvunjiwa heshima, kuvunjiwa adabu na mtu yoyote. Niwaelekeze Waislamu kwamba kila watu wana msemaji wao. Wewe unaweza kuwa msemaji wa taasisi yako, lakini huwezi kuwa msemaji wa Waislamu wote Tanzania, huwezi. Mtu anasema kwamba serikali inapotoshwa. Mnataka kuishonganisha baraza na serikali ili serikali ione kwamba tunapotoshwa nao. Tunaiambia serikali leo hatuipotoshi serikali.
Tuna kila sababu kama Watanzania tujielekeze sana katika swala la amani, kwa sababu kuna wengine wenye nia ovu wanaweza wakataka kutumia utaratibu wa aina yoyote kupoteza amani. Manake ukipoteza amani umevunja uchumi wa nchi husika. Tuna kila sababu kuilinda amani ya nchi yetu.
Baraza hilo la Idi limehudhuriwa pia na kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala, Zuberi Chembela, ambaye amezungumza kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi nchini na kuhakikishia wananchi wote usalama katika sikukuu ya Eid el-Adha. Esther Malisa, AzamNews, Dar es Salaam.